Ya, nafikiri baada ya kutoka kwenye tuzo za Trace, so tumeona baadhi ya watu tofauti tofauti wakiendelea kujadili, lakini leo hii kubwa zaidi linamuhusu Master J. So Master J kuna moja ya interview ambayo alikuwa anaifanya kwenye media moja ya hapa Tanzania. So katika kumuuliza maswali Master J, maswali aliyokuwa anayajibu, kuna swali moja aliulizwa, lakini ikawa kama vile anamdisi Alikiba, kana kwamba akidai kuwa Alikiba ni moja ya wabanapua, kwa hiyo aende akashindane na Wahindi. So vitu kama hivi hapo. So hicho ni moja ya kitu ambacho kilipelekea kumkwaza sana Alikiba. So kitu kama hichi hapa ambacho alikuwa amekijibu Master J, so Alikiba hakuweza kupendezewa nacho. So Master J alikuwa akijibu kama hivi. Hebu msikilize hapa alichokuwa amekijibu baada ya kuuliza swali. So moja kwa moja akaenda kumdisi Alikiba. Hebu msikilize hapa Master J.
Watu wakawa wanasema kwamba lakini Alikiba anaweza kumgaragaza Bien. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, Bien ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi. Lakini huwezi wabanapua huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza.
So baada ya kujibu hivyo Master J, so Alikiba akaweza kuipata hii jibu la Master J. So Alikiba alichoweza akaamua kumwandikia ujumbe mzito Master J. So ujumbe huo naweza nikakwambia ni ujumbe ambao una vita ndani yake. So haijajulikana vita hatakuwa nani mchokozi au nani ameianzisha hii vita. So Alikiba ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, so alitupia caption iliyokuwa inasomeka hivi. So caption hiyo ambayo ilikuwa kwa juu ina logo ya Simulizi na Sauti ambayo Master J alikuwa ameifanya katika media. So caption hiyo aliambatanisha na picha ambayo picha hiyo ilikuwa ina logo ya Simulizi na Sauti, alafu alikuwa ameandika ujumbe ambao umesomeka hivi: umekuwa ukilopoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani yani, kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unalopoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wanasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. So hivyo ndivyo alivyokuwa ameandika Alikiba baada ya Master J kumdisi kana kwamba akashindane na wabanapua. So kuhusu hili unaweza ukawa na mtazamo gani? So utashusha comment na mimi nitakuja kupita nayo. Yeah.